Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa United TV, hapa ambapo unaponiona nipo maeneo ya uwanjani, uwanja wa MD, ambapo patakuwa na mchuano kati ya SD Sport pamoja na CD3, ambapo watakuja kuchuana. Ni fainali ambayo ilitengenezwa na shirika la GRS. Na siku ya leo nina maswali yangu mawili matatu ambayo nitakuja kubonga na washikaji hapa. Maswali yangu, swali la kwanza nahitaji kujua kirefu cha FIFA na unitajie ni nchi ipi ambayo ishawahi kubeba ubingwa wa kombe la dunia. Na swali langu la tatu, kirefu unitajie maana ya lita kwa Kiswahili, maana ya lita kwa Kiswahili. Ni mimi mtangazaji wako Isaac Kabaisa ndani ya United TV, na usikose kusubscribe, kulike na comment, na kwa hiyo twende kazi.
Moja moja, kombe ile lisiweze kuanguka. Kaskeli wameingia kabisa sambamba na viongozi wengine ikiwa nyuma yao.
Okay, vipi hali? Shwari kabisa. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Kuna maswali mawili matatu ambayo naweza nikakuuliza, nipatie kujibu.
Nipo tayari.
Okay, nitajie kirefu cha FIFA.
FIFA?
Kirefu cha FIFA.
Sijui kabisa.
Wewe si mwana soka? Si unapenda mpira sana? Na FIFA unaifahamu? Nitajie kirefu chake.
Sijui kabisa.
Unajua kirefu cha FIFA?
Yeah.
Okay, nitajie basi kwa Kiswahili lita kwa Kiswahili.
Lita. Lita namna gani sija?
Lita kwa vile kama vile kwenye unakuta kwenye dumu la maji wameweka lita. Kama lita. Si unajua maana ya lita? Au unakuta kule chupa la maji unakuta pameweka lita kama lita 1.5. Sasa lita kwa Kiswahili.
Yaani kiasi.
Lita kwa Kiswahili.
Yaani ni kiasi fulani.
Kiasi fulani.
Yeah.
Asante sana. Na sasa hujakosea. Mtazamaji huyu hapa ndo nimebonga naye kuhusiana na maswali yangu, bado hajapatia hata swali hata moja. Hata tafuta mtu mwingine ili tuweze kupata majibu ya maswali yangu ambayo nilikuwa nauliza. Asante bro. Poa poa. Sawa. Hapa nina mwingine hapa na yeye kuna maswali mawili matatu ambayo niko nauliza hapa. Wewe ni mwana soka na najua unapenda soka sana.
Mchezaji.
Mchezaji. Sawa, habari yako? Mvaji unaitwa nani?
Omar Man Chris almaarufu Radamel Falcao.
Sawa sawa. Okay, nitajie kirefu cha FIFA.
Kirefu cha FIFA bro, kiukweli sijui.
Haujui?
Ndio.
Okay, nitajie timu ya kwanza ambayo ilibeba kipindi FIFA ilipoandaa mashindano ya Coupe du Monde, timu ya kwanza ilianza kubeba kombe. Ilikuwa timu ipi?
Uruguay, kama sio Uruguay wala Paraguay.
Okay, umepatia sana. Asante sana kwa swali langu. Okay, poa poa. Hapo kwa tunatafuta mwingine hapa. Haya, tunaenda hapo sasa. Kabisa. Upo. Maswali yangu na maswali yangu matatu. Utauliza, utajibu basi. Okay, unaitwa nani? Hussein. Wewe ni mwana soka.
Hamna soma.
Haupendi.
Yaani sio shabiki kabisa, nakuja huku kupoteza muda.
Okay, unajua FIFA?
FIFA siwezi nikaifahamu mwanangu. Ndio maana
FIFA uifahamu?
si masuala
Mimi naona umevaa jezi ya Juve. Sasa umevaa jezi ya Juve.
si nguo kama nyingine tu hii.
Sawa basi, wewe ni mpenzi wa muziki?
Yaani sina, yani labda mpenzi na mimi mpenzi wa muziki kidogo sana, lakini kiasi.
Okay, unapenda muziki. Sawa. Kati ya Harmonize na Konde Boy, nani anajua kuimba?
Ndio msanii ni mmoja huyo. Harmonize na Konde Boy ni msanii ni mmoja.
Asante sana bro. Okay, umeua. Sawa. Tunaenda kwa wengine hapa mzee baba. Twende kazi huko. Amazee shwari. Mpo. Mnaanza. Naona mpo uwanjani hapa. Na swali langu mawili matatu naweza nikawauliza, mnaweza kujibu.
Haya, hamna shida, uliza.
Sawa. Okay. Niambie kirefu cha FIFA.
Kirefu cha FIFA.
Ndio.
Mimi sio mpenzi wa mpira sana.
Na wakati upo uwanjani
Kwa hiyo sifahamu hivyo. Nakuja huku kutembea tu.
kutembea.
Kupoteza muda, mademu nini, si unajua ujana.
I see. Ndio, yani ndio kimekuleta hapa. I see. Sawa, wewe unasema wewe ni mpenzi wa mademu.
Mademu.
Ushawahi kuumiza mademu wangapi?
Kuumiza.
Kuumizwa.
Kuumizwa. Ni kawaida tu, ni changamoto ambazo tunapitia.
Ushawahi kuumizwa na nani?
Mimi ni wengi tu.
Wangapi?
Wawili.
Wawili.
Ambao niwapenda sana ni
Ila wewe ni mpenzi wa muziki.
muziki.
Wewe si mpenzi wa muziki?
Nasikiaga tu ila sio mpenzi sana wa muziki.
I see. Sasa so, yani tu kile unachokipenda tu ni mapenzi.
Ha?
Kile unachokipenda sana ni mapenzi.
Ah.
Okay, sasa kwa nitajie kwa Kiswahili lita kwa Kiswahili.
Lita kwa Kiswahili. Na? Lita. Sifahamu.
Haufahamu?
Yeah.
Hata kidogo.
Yeah.
Okay, asante sana. Okay, mtazamaji wa United TV hapa mashikaji zangu.
Mshikaji hapa mwanangu, naona kama vile anakuambia yeye anachokipenda ni mademu, lakini vitu vingine usimuulize. Hapa tuna mwingine, habari yako?
Salama kaka.
Uko poa kabisa kabisa.
Shwari kabisa. Kabisa kabisa.
Wewe ni mpenzi wa soka?
Mimi ni mpenzi wa soka sana.
Okay, nitajie kirefu cha FIFA.
Kirefu cha FIFA, FIFA ni umoja wa mpira duniani.
Kirefu cha FIFA.
FIFA,
FIFA, kirefu cha FIFA.
nafikiria kwamba FIFA ni maneno ya Kiingereza ambayo nasema ni football. Okay, najua bado lugha haienda vizuri.
Asante sana bro. Okay, poa poa. Okay, hapa tunaendelea na watu wengine hapa. Na nataka kuuliziwa. Njoo basi huko. Shwari lakini upo vizuri?
Shwari. Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Msambia.
Sambia.
Ama unaweza kaita jina maarufu Shamsa.
Okay, wewe ni mpenzi wa soka?
Yes.
Okay, nitajie timu ya kwanza ambayo ilibeba Coupe du Monde. Kipindi Coupe du Monde inaanza, kombe la dunia ya kwanza. Unajua kombe la dunia ya kwanza, timu ya kwanza ambayo ilibeba kombe ilikuwa inaitwa timu gani?
Ya, unajua ni kufuatana na msimu fulani pengine labda sikuwepo, bado hii kipindi bado nilikuwa bado kabisa, kipindi hicho ndio nimekuwa kabisa. Kwa hiyo kipindi la pengine labda naweza nikakumbuka ila nikasahau pia. Kikweli kwamba sikumbuki kabisa kikweli. Ni muda mrefu sana.
Okay, katika hii wiki kuna mchezaji amepewa Ballon d'Or, ni nani?
Katika hii wiki nikifikiria hapa ni kama kuna Lionel Messi kama sijakosea.
Aliyepewa Ballon d'Or katika hii wiki sio bali kama vile majuzi kati.
Majuzi kati. Hapo kwa kuangalia kabisa hata kidogo.
Hata kidogo. Haufuatiliagi soka.
Kufuatilia sana sio kivile. Ila kwenye movie waga naangalia.
Lakini upo uwanjani.
Yeah.
Leo ni finali ipi ambayo inachezwa?
Final leo ni tunacheza S2 na CD3.
Utabiri wako?
Tabiri wangu mimi ni S2 lazima tufunge.
Okay, asante sana bro. Poa poa. Okay, hapa tunaendelea na maswali yetu ambayo tumeandaa. Hapa tupo kwenye uwanja wa mpira ambapo ndio finali kabisa ambayo ipo inachezwa. Niko nauliza kirefu cha FIFA pamoja na timu ambayo iliyobeba kombe la dunia kipindi ilipoanza kuchezwa. Na kitu kingine kuuliza, je, Litter kwa Kiswahili, Litter kwa Kiswahili unaweza ukaizungumziaje? Kama uko unatizama kwenye runinga yako, kwenye simu yako, kwenye YouTube, unaweza ukaachia comment pale, majibu yako tutakuja kukupatia. Kwa hiyo tunaendelea na watu wengine hapa. Bado sijamaliza. Okay, mtazamaji wa United TV, hapa nipo na washikaji zangu hapa na mjomba hapa ametupia jezi ya Kongo hapa. Kuna maswali yangu ni yale yale ambayo niko nauliza uliza nipate majibu. Brother, mambo ni aje?
Safi.
Shwari kabisa.
Shwari.
Mzima.
Mzima. Mimi naitwa Hasani.
Asani. Asani, unafahamu FIFA sana?
Ndio naifahamu. Ndio.
Niambie cha FIFA.
FIFA. Nachanganya changanya kivile.
Nachanganya vile. FIFA inachanganyaje kivile wakati wewe unafahamu FIFA na tena inasimamia sana michezo. Sasa utashindwaje mwanangu kujua kirefu cha FIFA?
Mchezo ndio, ila sifahamu zaidi sana kiundani nasemaje. Kuifungua vizuri nini?
Okay, poa basi. Sawa, hapa na mwingine hapa, brother ni aje?
Safi ndugu yangu, safi.
Safi. Mzima kabisa.
Kiasi.
Jina?
Jina naitwa Eli.
Eli. Eli, tangu FIFA yaandae mashindano ya Coupe du Monde, ni timu ipi ya kwanza ambayo ilianza kubeba kombe la dunia?
Yes.
Ndio timu ya kwanza ndio ilianza kufungua kabisa.
Ya. Nahisi hivyo, maana najua yenyewe kwenye kama kombe ya dunia ishachezwa mara 20 na zaidi, yeye 21 ishachukua.
Asante. Okay brother, mambo ni aje?
Safi.
Shwari kabisa.
Shwari.
Nitajie kwa Kiswahili maana ya Litter.
Litter. Ah, jamaa, yaani hayo maana Litter mwanangu, hayo yes fahamu kweli.
Hapo hawezi kupata hata kidogo.
Hata kidogo, labda wewe uniambie.
Kweli.
Ndio.
Mimi majibu yangu ni kwenye comment.
Ndio.
Sawa, asante. Okay, mtazamaji, kama vile nimekuambia ni maswali yangu matatu ni yale yale matatu. Hapo washikaji nimeongea nao lakini bado hawajanipa majibu sahihi ambayo unahitaji. Kama una majibu ambayo unayo kabisa, weka kwenye comment, tutakuja kusoma afu tutakuja kukujibu. Asante sana wazee. Fresh, yes. Mambo ni okay. Okay, hapa ni na mtangazaji ambaye ndio Abdalla Hamza, ambaye mara nyingi kwenye viwanja vya mpira ndo anakuwa anaingiza sana sauti, anatangaza vizuri mpira maeneo ambapo tunapoishi. Sasa hapa kuna swali langu moja tu nataka nimuulize, akipatia tu anaendelea kwenye shughuli zake pale. Abdalla, habari?
Nzuri, nzima kabisa.
Nzima kabisa. Naona umevaa Young Simba.
Ndio timu yangu hiyo, chama langu kabisa.
Unaipenda sana. Okay, wewe ninajua wewe kwenye soka umebobea.
Ndio.
Okay, nataka uniambie kirefu cha FIFA.
Kirefu cha FIFA ise sijawahi kujua, lakini naweza kujaribu nahisi wanasema ni Katika lugha ya Kimombo ndio itanichanganya kidogo.
Nahisi inakuwa kwenye Kifaransa.
FIFA wanaita ni okay, sijafahamu vizuri.
Hujafahamu?
Ninayo lakini sijaiweka kichwani.
Okay, kuna swali lingine la mwisho ili uendelee kwenye shughuli zako. FIFA ndio inaandaga mashindano ya kombe la dunia. Nitajie timu ya kwanza ambayo ilibebaga kombe la dunia.
Timu ya kwanza iliyochukua kombe la dunia ni timu ya Uruguay.
Okay, asante sana. Ashukuru. Hapo umepatia. Okay. Okay, mtazamaji wa United, nilikuwa na Abdalla Hamza, mtangazaji ambaye anapenda kuwa na boresha sana, anazungumzia sana kwenye michezo pale. Kila ambacho anachokuwa anakizungumzia anatangaza vizuri sana Abdalla Hamza. Nikamuuliza swali langu la kwanza kuhusiana na kirefu cha FIFA ila hajapatia, lakini kwenye swali langu la pili akawa amepatia. Kwa hiyo kama una kila ambacho au jibu ambalo ukiwa nalo, na kuomba uliweke kwenye comment, tutakuja kujibu na tutakuja kulisoma. Kwa hiyo usikose kusubscribe, kulike na comment. Alikuwa ni mtangazaji wako Isaac Kabaisa ndani ya United TV, na baadaye tunaingia kwenye michuano kwenye fainali ya GRS. Asante sana.